Kwa kaunti ili kuiwezesha nchi kupata maendeleo. Kulingana na naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi, mgao wa fedha wanaopata kwa sasa uko chini mno na hauwezi kufikia mahitaji ya serikali za kaunti. Mwangangi amelitaka bunge kurekebisha sheria kuhusu mgao wa fedha ili kuwanasua Wakenya kutoka umaskini, kwani serikali za kaunti ndizo zinazowafikia Wakenya moja kwa moja. Alisema kuwa ni asilimia 9 pekee ya mgao wa fedha unaozifikia kaunti na kuisuta serikali kuu, kwani hatua hii inafanya miradi mingi ya maendeleo kukwama.
Nũndũ wa kũete.
Saa hii nimesikia mwenyekiti wa bajeti katika National Assembly anasema wamepeana zaidi ya 23% ndio inaenda kwa ugatuzi. Uongo. Nikiongea nikiwa kanisani la Mungu, hiyo ni uongo. Huwezi kusema hivyo. Ukichukua saa hii ile bajeti tunayo saa hii 2024 2025 financial year, iweke pale na uangalie ile pesa inabaki serikali kuu, ile pesa inaenda kwa ugatuzi, utapata ile pesa inaenda kwa ugatuzi ni almost 9%. National government 91%. So the first thing, naomba our parliament to change that requirement of the last audited account to the latest. Ile kwa sababu hii ndio pesa inatumika sasa, hii inabaki national government na hii ndio inaenda ugatuzi. Tutumie ile current.
Tuangazie masuala mengine. Viongozi kutoka kaunti